Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Haki ya pili ya mume kumfanyia mkewe, ukiwa ndio ujumbe wetu wa leo. An yulzimaha bitaalimi lislami wa adabi, amlazimishe kujifunza Uislamu na adabu za Uislamu. Tofauti na ile adabu iliyopita, ile ilikuwa ni kujifunza elimu ya dharuri, mambo ya wajibati, mambo ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu ala hida, kwa upweke wake. Maana yake pepo ni ya wanaume na wanawake. Innal muslimina wal muslimati walqanitina walqanitati, tukifanyiwa khitabu basi tufanyiwa wote. Kwa hiyo ile ya kwanza ni elimu dharuri ambayo lazima, na hata hii ya pili ni lazima, lakini hii ni ya kijamii. Ile iliyopita ilikuwa ni ilmu dharuri ya kiibada. Anasema wa an yaakhudhaha bidhalika akhdhan, na amshike katika hilo mshiko mkubwa, yani kama pale anagoma kuyafanya hayo. Fayamnaaha an tusfira au tatabarraja, amzuie kujianika uchi, yani kujivua katika hishma, akawa ni mutabarrija, ni mtu ambaye anavaa nguo zile ambazo si za kihishma katika Uislamu. Yani amtoe katika tabarruj, katika kujitanzua, kukaa uchi, akawa havai vazi la hishma la Kiislamu, mke wa mtu huyo. Wayahula bainaha wa baina al-ikhtilat bighairi maharimiha, na azuie aeke yani aeke hail, kizuizi kati ya mkewe au kati ya yoyote anayemiliki, hata binti yake, na kati ya kuchanganyikana na wale ambao si maharimu wake, minarijali, kunako wanaume. Kama alaihi an yuwaffira laha hasana kafia, kama ambavyo yatakiwa kwa huyu mwanaume ampatie hifadhi yenye kutosheleza, wa riaya wafia, na kumchunga machungo ambalo linatosha kabisa kwamba huyu mke wangu amechungwa hapa. Fala yasmah laha an tafsuda fi khuluqin au dini, asimsameh hata mara moja kuiharibu tabia au dini. Siharibu tabia mkeo wala dini yake. Wala yufsiha laha almajal an tafsuqa an awamiri llahi wa rasuli, wala simfungulie, asimpatie majal, akamfungulia uwanja akaharibu tabia kabisa, akafanya ufasik kwenye amri za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Idhi huwa rai almas'ulu anha, kwani huyu mume ndiye mchungaji, anaulizwa kuhusu mkewe namna alivyomchunga. Walmukallafu bihifdhiha, na akapewa jukumu la kumhifadhi mkewe, hata kama wewe ulioa ni mdogo kiumri na mke ni mkubwa, au labda ni mdogo kihadhi, huna mamlaka, na mke uliyemuoa labda ni kiongozi, diwani, mbunge, raisi, lakini wewe ndio mwenye jukumu la kumuongoza. Liqaulihi taala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndiyo wasimamizi wakubwa kwa wake zao. Suratu Nisaa nambari 34. Na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, warajulu ra'in fi ahlihi, na mwanaume ni mchunga wa mkewe au familia yake. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, naye ataulizwa kuhusu raia wake hao namna gani aliwachunga. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.